Ni mnyama Simba ni kama yuko mawindoni, anakwambia usajili wa msimu huu ni kimya kimya. Tuko na mwamba hapa, nataka tuzungumze mawili matatu kuhusiana na usajili ndani ya klabu ya mnyama Simba. Kwa hiyo ndugu yangu,
Ah, bwana kwema kabisa yani.
mambo yanaenda
Mambo yanakwenda kama wamenyamaza hivi.
nani tena?
Si hawa jamaa upande wa pili. Michael alikuja kwa mbwembwe, Balakote, Balakote, Balakote. Baada ya kupoa statistics za Balakote, sasa hivi naona wametulia, wako kimya. Yaani ndio usajili wa ajabu, yani kelele zilikuwa nyingi, pilika pilika kibao. Lakini mchezaji siku moja tu, siku ya pili kimya. Kwishne Babuji. Hey.
Kisha kabisa. Bwana GB, nataka tuanzie hapa. Mnyama Simba ni kama yuko mawindoni. Thank you, thank you, thank you. Zimbwe Junior naye kaondoka mwamba, lakini hatujaona kama mkitangaza wachezaji GB.
Msimu wa mwaka jana mimi nilishaongea tunasafisha gala. Si umeelewa eh? Sasa gala lilibakia bado kuna vijidudududu vilibaki kidogo. Ndo tunamalizia tena. Sawa eh? Ndo tunamalizia. Kwa hiyo Simba sasa hivi ukija kumtafuta mchezaji aliyobakia pale ambaye ana miaka mingi ndani ya Simba, mwenye hayupo, kabakia Shomari Kapombe tu ndo kabakia katika kuwanasui wenzie, ndo kama mtu mzima. Unajua kijiji hakikosi mtu mzima.
Hii GB haijawashtua kwa maana Mohamed Hussein wengi hawakutegemea.
Kwa watu wasiokuwa wa mpira, unajua tatizo la wana Simba na wachambuzi maneno pamoja na watu wa upande wa pili, mimi siwaelewi wanataka nini. Msimu wa mwaka jana wakati viongozi wanafanya usajili walidai upande wa wachambuzi, wanadai upande wa kushoto na kulia Simba ndio una matatizo. Hawa watu washakaa sana, washakuwa watu wazima, washachoka, wanatakiwa watafutiwe watu. Sasa hivi sasa wanaondolewa tayari, watu wanapiga tena kelele, wachambuzi wote, oh, Simba wamekosea. Sasa cha ajabu, angalia Simba wakati wanamuondoa wanamalizana na Chabalala ili akatafute malisho mengine. Vimewekwa mpaka vipindi maalum vya kudiskasi kwamba Simba kakosea kumuondoa nani? Chabalala. Lakini huku kuna Aucho. Si umeelewa? Huku kuna Aucho kaondoka.
Kaondoka.
Lakini sijaona kipindi chochote kiandaliwe, watu wa discuss, wachambuzi wa discuss kwamba Yanga kakosea. Hivi kumuondoa CEO wa timu na kumuondoa fullback namba 3, hivyo unaona athari kubwa iko wapi?
Kwa maana unataka kuniambia Aucho alikuwa ni CEO.
CEO wa timu namba 6 ni CEO wa timu. Sasa kama unamuondoa defensive midfielder, alafu na mtu anaondoa namba 3, timu gani ambayo itakuwa na athari kubwa?
Lakini wametoa chuma, wameleta chuma Balakote.
Kaka, namba 6. Umeelewa eh? Yaani pure defensive midfield. Huyu ndio CEO wa timu. Yaani kumpata na kukumbusha Simba. Simba tulikuwa na mtu anaitwa James Kotei. Unamkumbuka? Tulikuwa na mtu anaitwa nani? James Kotei. Alivyoondoka James Kotei, Simba tulishindwa hata kwenda makundi, tukatolewa na Ulisongo. Si umeelewa? Timu ilipoteana mpaka akaja kupatikana Flaga Oliveira. Flaga Oliveira mpaka anakuja kuclick. Yaani anaanza kupata ile momentum kama ya nani? Kama ya James Kotei. Too late. Si umeelewa eh? Tushapoteza mwelekeo. Ndio tukaanza kurudi taratibu, anakuja kupatikana Tadeo Lwanga. Ndio timu inarudi kwenye lizi. Maana anaondoka Tadeo Lwanga, Simba mpaka sasa hivi ndo anakuja Kagoma kidogo kutufariji. Kwa kumpoteza namba 6, huyu ndio sio wa timu kwa sababu yeye ndio link. Yeye ndio joint venture kati ya wachezaji watano wa mbele, attacking zone na hii nini defensing zone. Yeye ndio yuko katikati pale. Anapeleka mashambulizi, anazuia mashambulizi. Si umeelewa? Lakini namba 3 Simba hatujaso sana kwenye namba 3 sisi tangu timu hii ianzishwe. Kulikuwa na mtu anaitwa Twa Hamidu. Kwanza Amili Mafuta, Twa Hamidu. Twa Hamidu akaja Amili Mafuta. Unaona wanavyokuja. Amili Mafuta, wamekuja kina Alphonse Modest. Si umeelewa? Simba wanaendelea kuingiza tu namba 3. Mpaka Israeli Mwenda tulimtani akawa anacheza namba 3, umesahau? Yaani ni vitu vya kawaida. Lakini namba 6 tangu si aondoke Mafisango tulikawe mpaka akaja James Kotei. James Kotei kaondoka tumekawe mpaka akaja Flaga. Flaga mpaka akaja Tadeo Lwanga. Umeelewa? Alipoondoka Tadeo Lwanga ndo biashara imeisha. Akaja Kanuti hapa kazi yake kupiga piga watu viatu tu. Kuwavunja vunja watu makadi mekundu. Sio mchezo kupata pure defensive midfielder. Sasa Yanga wataaso sana. Mimi nakwambia msimu unaokuja weka akiba ya maneno haya, yatunze. Tunza vizuri hii clip. Namba 6 yule mtoto hawezi kuvaa viatu vya Khalid Aucho, never. Si umeelewa?
Instead of otherwise utamwona labda Dikiabuye kama yupo ndo anaweza akaja kucheza namba 6. Lakini kwa yule mtoto hatoweza, kwa sababu kwanza hana sifa kubwa sana za kivile. Hata ukiangalia statistics zake, hana uwezo wa kutoa assist, hana uwezo wa kuchezesha timu. Yeye ana uwezo wa kuzuia tu. Lakini Khalid Aucho alikuwa na uwezo wa kucheza box to box, ana uwezo wa kufanya kuiendesha. Yani yeye ndo alikuwa kama key ya Yanga. Tunachezaje sasa hivi? Khalid anaulizwa wenzie, anacheza. Tunazuiaje sasa hivi? Anafanya anazuia, anarudi mpaka chini. Ndio maana unakuta defense ya Yanga imeonekana ina umadhubuti kwa sababu ya Khalid Aucho. Lakini leo umemwondoa Khalid Aucho, unamleta nani? Barakoti. Barakoti ambaye ndiyo timu yake aliyotoka ndiyo inayoongoza kwa kufanya nini? Kwa kuruhusu magoli mengi msimu huu ulioisha wa CAF. SS Sfaxien ndio timu iliongoza katika kufungwa magoli mengi, wamefungwa takriban 15 plus. Sio, umeelewa? Yaani mashindano yote klabu bingwa na shirikisho, wao ndio wamefungwa magoli mengi kuliko timu yoyote. Lakini huyu ndo nini? Kwa sababu ukiwaambia hana goli hana assist, wanakuambia kazi yake sio kufunga, kazi yake kuzuia. Ah, turudi kwenye kuzuia sasa. Timu yake ndio inaongoza kwa kuruhusu magoli mengi, amezuia nini? Kaja hapa na Simba tumemwona. Sijui umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sisi watu wa Simba, sisi tunakula mtoli, nyama tutazikuta chini. Vyuma vinashuka sasa hivi.
Bwana mrithi wa
Ameondoka Chabalala. Usinitangulie. Ameondoka Chabalala. Mlisi kuna mtu anaitwa Diao.
anaitwa
Diao. Sawa eh?
huyo ndo mrithi wa
Huyo mlisi wa Chabalala. Simeelewa, chuma kimoja hicho Elilali Mdumani ndio kinadondoka hapa from Mauritania.
inatoka Mauritania. Tuende Mauritania huyo.
Umeelewa eh? Alafu kuna mtu anaitwa Pasco Msindo. Si umeelewa? Kwa mlisi wa Chabalala ni Pasco Msindo, alafu mlisi wa Valentino Noma ndio huyo Diao. Kwa hiyo Diao anakuja kuingia moja kwa moja, anakuja kugombania namba na Pasco nini? Pasco Msindo. Kwa hiyo wana Simba yani watulie. Hiyo defensive sasa hapo kati hapo. Bala lake zito, sikupi kodi.
Mwamba watakliki mwamba watu wawili au mwamba na
Bwana, tumeleta wachezaji 14. Kwanza lazima ujue katika kikosi cha Simba first 11 ya Simba ametoka wachezaji wangapi?
Tuanze
Katoka Fabrice Ngoma, katoka na Chabalala, nipe mwingine. Si umeelewa? Ina maana ametoka wachezaji wawili tu, kwa sababu Shemaloni huwezi kumhesabu, kwa sababu Shemaloni alivyokuwa majeruhi miezi takribani mitatu. Alikuwa anaanzia sabu pale, alikuwa anacheza Abdulrazak Hamza na Karabu. Shom. Si umeelewa? Kwa hiyo katika kikosi cha Simba, wale wanaosema Simba eti anabomoa tena timu, Simba mwalimu anachokitaka kwamba ile, yani we going to get the same rhythm. When you take this one and this one. When you make a substitution, ina maana yule anaoingia kuja kufanya nini sub, anakuwa anakupa kitu kile kile kama yule anayetoka. Kwa hiyo wanaondolewa ni wale waliokuwa wanakaa bench, hawana uhakika wa namba. Kwa hiyo tunawatoa ili wawe na uwezo, kwa sababu walikuwa wanapewa nafasi lakini wanashindwa kuonyesha. Kwa mfano Valentino Noma alishindwa kumchallenge Chabalala. Na wao ukitaka kujua ubovu wa upande Simba, magoli yote, magoli mengi alikuwa anatokea upande wa kushoto. Yaani watu waangalie hii scenario, nawaambia wao wachunguze, magoli mengi yanatokea upande wa kushoto,
upande wa Shabalala huyo.
upande wa Shabalala. Si umeelewa?
Kwa hiyo hii
Ndio maana wajiulize kwa nini alikuwa anafanywa sana sabu anaingia Valentino Noma. Ina maana kuna muda anakuwa anafanya nini? Anakuwa amechoka. Kwa hiyo anaingia Valentino Noma kwenda kuongeza nini nguvu. Na sometime alikuwa Chabalala yupo lakini anaongezewa nguvu ya Valentino nini? Noma. Kwa upande wa kushoto ulikuwa na matatizo. Sema huyu Valentino Noma ameshindwa, akiingia anashindwa kufanya nini? Kuja kumuonyesha mwalimu kwamba nina uwezo kuliko Chabalala. Lakini Chabalala kama Valentino Noma angeclick, Chabalala alikuwa anakaa bench kitambo tu. Ila angalizo tunatoa asije akawa kama Chama, maanake Chama sasa hivi au Mkude.
kwa maana ya kwamba akienda upande wa pili
Asije akawa kama Chama akawa kama Mkude, tukawa tumepoteza namba 3 ya timu ya taifa tena. Yaani I'm sure. Umeelewa?
ina maana
Kwa sababu kule kuna Shadrack Boka. Umeelewa eh? Ambaye ana uwezo wa kushambulia na ana uwezo wa kufanya wa kudefense. Ana mbio na ana nguvu na ana kimo. Si umeelewa? Kwa hiyo anaenda kwenye ushindani mkubwa. Kwa hiyo asije akawa kama Chama sasa, akawa na yeye sabu sabu, matokeo yake biashara msimu unaofuata biashara imefanya nini? Imekwisha. Kikubwa yeye alitakiwa aende Azam.
sio Yanga.
Umeelewa? Sio Yanga. Angeenda Azam, angeenda angekuwa na uhakika kufanya nini? Wa kucheza. Sababu hawa sio kama wanamchukua kwa wana shida naye. Wanamchukua kukomoa kibiashara.
Gharama zote ambazo wanalipa GB 64.
Nakwambia wanamchukua kukomoa.
Si umeelewa?
Unamwona akiingia kwenye first 11 ya Yanga.
Inategemea sasa ataenda kucompete vipi. Shadrack Boka yuko vizuri, aende akacompete. Si umeelewa? Aende akafanya nini? Akacompete. Instead of otherwise atakuwa kama Chama au Mkude. Matokeo yake mwaka mmoja biashara imefanya nini? Imekwisha, jina la Tshabalala linafanya nini? Linapotea.
GB64 najua ni mtu wa football. Huyu mrithi wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Bila shaka utakuwa umemfuatilia. Unaweza kutupa takwimu zake kwa ufupi hivi?
Yule jamaa kwanza ana kimo. Kwanza ni mrefu. Si umeelewa eh? Ni mrefu, ina maana hata aerial balls wakati tunaenda kupiga vichwa au tunakuja tunapigiwa nini? Tunapigiwa kona. Sawa, kwenye kona zile anaweza akaenda akasaidia katika swala la kwenda kuataki, na ana uwezo wa kuzuia vile vile kwenye mipira nini aerial balls. Si umeelewa? Ehe. Kwa hiyo ni mtu ni mrefu, yuko vizuri. Na ana uwezo wa kupiga faulo, ana uwezo wa kupiga kona. Kona anazipiga vizuri tu. Hata hii ligi ya mwaka jana ile kafunga goli 6, ana assist takriban 9. Huyo ni fullback. Wewe unafikiri ni fullback wa mchezo mchezo? Yuko vizuri tu. Na ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo yuko vizuri kwenye kuataki na yuko vizuri kwenye kudefense, kwa sababu mpira wa sasa hivi unachezwa kwa kutumia nini? Kwa kutumia time management. Yani you must know at what time do you defense, you must know at what time do you attack. Kwa hiyo huyu mchezaji hivyo vitu vyote anavyo. Na muda gani unaweza ukahold mpira. Kwa hiyo anajua kuhold, anajua kuzuia na anajua kufanya nini? Kushambulia. Kote yuko vizuri. Tofauti na huyu wa kwetu sisi, alikuwa yeye kwenye kushambulia yuko vizuri, lakini kwenye kudefense kama maswali yanakuwa mengi huwa mara nyingi anakuwa anashindwa kufanya nini? Kuyajibu.
Kwa hiyo GB64, kwa maana ya kwamba thank you zote ambazo zimetolewa mpaka sasa, huna ambayo imekushtua kwamba hapa viongozi wamekosea?
Ndio maana nikawaambia wana Simba, uongozi wetu uko makini mno. Yaani watulie. Ukimwona mchezaji ametoka kuna sababu. Hakuna kiongozi asiyompenda mchezaji bora. Si umeelewa? Leo napomzungumzia Shemaloni, nani asiyejua ubovu wa Shemaloni sasa hivi? Hayupo makini katika kurudisha mipira. Umeelewa bwana? Yaani hayuko makini, mistake ni nyingi mno. Sasa huko tunakoelekea kuhitaji mistake. Mistake moja, one mistake one nini? One goal. Mashindano ya kimataifa hayahitaji mistake. Si umeelewa? Ndio maana ameondoka. Ukija Fabrice Ngoma umri, yani akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Wewe mwenyewe umeona juzi alivyogaragazwa na nani na Pacome pale. Sasa pale utawalaumu viongozi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo thank you Deborah Fernandez, yeye kazi yake kupaka paka rangi mpira tu. Timu inatakiwa itembee. Na ndio maana umeambiwa usajili wa mwaka huu umefanywa kutokana na matakwa ya nani? Mwalimu. Sasa hao wanaoendelea kutukana, wao waendelee kutukana, lakini mimi naamini iko siku ata appreciate, watakuja watapongeza. Wacha watukane sasa hivi, sisi tunawameza, lakini watakuja watapongeza. Lakini usajili uliofanyika ni bora, viongozi wetu wako vizuri sana katika masuala ya usajili.
Wengine wanasema ya kwamba ni kama viongozi wapo kimya GB64. Huu kimya ni kama unawashtua wana Simba.
Sasa wewe kwa mfano unatolewa Ali Salim, analetwa nani? Yule Arubu, golikipa wa timu ya taifa sasa hivi, Tanzania 1 kwa sasa, golikipa wa JKT Tanzania. Ndio anakuja kuziba pengo pale. Yule hata kimataifa ana uwezo wa kutusaidia, tofauti na kina Ali Salim na Abeli na mwenzie. Wameshindwa kumuonyesha mwalimu kwamba sisi tuna uwezo wa kukifanya hichi anachokifanya Musa Pimpin Kamara. Si umeelewa? Yule yuko vizuri, ukimrudishia footwork yake yuko vizuri, saving yuko vizuri, urefu anao, kila kitu. Sasa hapo utawalaumu viongozi? Eh? Leo unaondolewa Tshabalala ambao watu wa Simba wengi tulikuwa tunapiga kelele. Wameshachoka, wameshachoka, wamechoka. Hauwezi kukaa na mchezaji miaka 11 yuko kwenye timu tu. Wachezaji wana mambo mengi. Umeelewa? Kwa hiyo lazima aondoke akatafute changamoto zingine. Lazima uletee watu wapya ambao watakuwa na uhitaji, watakuwa na uoga. Tshabalala sasa hivi kashafika mpaka finali. Kabakisha nini tena? Wewe unafikiri morali yake itakuwa ina uhitaji? Leta wachezaji ambao wenye kiu, wenye uhitaji waje kukupa kitu. Ndio maana uongozi wetu umeamua kufanya hivyo. Na hapa inatafutwa solution. Kwa nini mtani katupiga mara 5? Ndio solution inatafutwa. Kwa hiyo watu wa Simba tulieni, viongozi wana akili zao, usione wajinga. Usione Ngoma kaondoka, usione Tshabalala kaondoka, usione watu wanaondoka tu.
Hii ya Tshabalala kuondoka ni maslahi ya Simba pia.
Yeye ni maslahi, kwa maslahi mapana sana ya Simba Sports Club. Yeye maslahi yake kifedha, lakini kwa maslahi ya Simba. Si umeelewa? Inakuwa ni bora kwetu. Si umeelewa? Wacha wageni waje, ambao hawajaizoea timu watasikiliza viongozi vizuri, lakini mchezaji akishakomaa sana, kwa sababu kuna wachezaji wengine mfano kama Tshabalala, viongozi wote wanakuwa wamemkuta nani?
Sasa wanafikia hapo kitatokea nini? Hata wasikiliza viongozi. Si umeelewa? Kwa hiyo mwache aende, awape room of expansion. Yaani ni wachezaji wengine kuingia na kuja kufanya kazi ndani ya Simba.
Unatamani kumuona Shabalala Young Africans?
Hiyo atajua yeye sasa. Lakini mimi angalizo nilompa asije akaenda akawa kama Chama au Mkude. Kwa sababu hao ni waharibifu wa wachezaji. Asitarajie ule ubora aliokuwa nao Simba akajua akienda Yanga atakuwa na ubora huo huo. Hiyo Yanga ndio ilivyo.
JBC, namaliza hili, zungumza na mashabiki wa Simba ambao ukimya huu kwenye usajili Simba hawajauzoea.
Unajua usajili sasa hivi ni siri. Sasa hivi watu wanaibiana wachezaji, watu wanafanya purukushani nyingi. Kwa hiyo sajili zinazofanyika ni kubwa. Kwa hiyo uwezo ukazipropondi, uwezo ukamkuta mchezaji wa Simba ameenea kwenye mitandao. Kwani wewe ulimjua Jinchazawa?
Nafika siku hiyo.
Si ndio mfungaji bora sasa hivi? Kwa hiyo tulieni, tuachie viongozi wafanye kazi kama walioifanya mwaka jana, mwaka huu wafanye maboresho kidogo ili tufanye nini? Ili tutengeneze timu. Na huyu anayekuambia tunajenga timu, huyo ni muongo, au tumebomoa timu, huyo ni muongo. Wachezaji walioondoka wengi walikuwa wapate nafasi ndani ya kikosi cha Simba. Sasa Simba inatakiwa iwe na wachezaji 28 au 30 wote ambao wana uwezo wakakupa kitu cha kinachofanana, ili huyu akikaa benchi huyu afanye nini aingie. Kwa sababu ligi sisi tunacheza ni do or die, mechi zetu zote kama mnavyofahamu, kuna mtu amezamini vilabu 8 au 9. Kwa hiyo matokeo yake kila mechi inakuwa nini? Ni finali. Kwa hiyo lazima tupate wachezaji ambao wana uwezo wa kukupa nini? Kukupa kitu kile kile. Na mashindano mengi. Kuna African Football League, kuna kombe la dunia, kama ikiongezwa timu moja Simba nafasi ya 5 tunaweza tukaenda. Kwa hiyo lazima tuwe na kikosi kipana chenye wachezaji ambao uwezo wake unafanya nini? Unafanana. Ndio kilichofanyika Simba. Lakini kikosi chetu namba 1, yani aliyetoka ni Zimbwe na aliyetoka ni nani? Fabrice Luamba nini? Luamba Ngoma. Kwa hiyo unatia vitu pale, kikosi kinarudi katika balance yake ile ile.
Bwana, naona Mafia Box.
Hii Mafia Boxing. Huyu boss. Huyu ni bosi. Na jana hata zile pilika pilika za jana ulizoziona, wamba walikuja na mabakola yao watake kunipiga. Mimi nimwatia chaka, lakini bwana wamekuja na mafimbo manini manini, wameunganisha na hasira zao. Mchezaji wao jinsi the way nilivyompekua, nilivyofanya speculation nikatoa details zake, basi wamekuja na hasira jana mafimbo wanataka kunipiga, lakini bosi wangu wa Mafia umeelewa, wa Mafia Boxing akaniambia usiwe na wasiwasi Jibi, nitakulipia nini? Nitakulipia hiyo fine. Kwa hiyo kesho nadhani tutakuwa na nini? Tutakuwa na kipindi maalum cha kuwalipa wale jamaa nini? Fine zao. Lakini kikubwa hii ukiniona nimevai basi ujue, kumbuka kuna tarehe 26 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Tarehe 26 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Hizi tarehe ziko mbili. Sasa kumbuka Mafia, pambano lililoandaliwa na Mafia nini? Mafia Box. Kutakuwa na mapambano 12, bout 12 zinaenda kupigana. Kuna Idi Pialali anapigana, umeelewa bwana, kuna Samila anapigana. Mabondia wengi, kuna Toa Kiduku anaenda kugombania mikanda 8 inagombaniwa. Sasa Ngwale bwana, wewe utakosaje siku hiyo? Nitakutafutia hata tiketi twenzetu, twende kamuone Toa Kiduku anapambania mkanda kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tarehe 26 viwanja vitakuwa viwanja vya Kijitonyama, viwanja vya Posta Kijitonyama, kiingilio cha elfu ngapi? 5,000. Hii ni knockout ya mama. Haihitajiki pesa nyingi, ndio maana ikawekwa elfu ngapi? 5,000, ili kila mtu aje kumsupport mama katika shughuli yake. Hii ni knockout ya nini? Ya mama, tarehe 26 mwezi wa 7.